Yajayo kwenye Dhiki.
Umesikia? Sasa kama anajua mimi ni mpuuzi kiasi hicho, amenitukana sijamrudishia, yaani ananichukulia poa kama vile ananiweza. Sasa mwambie, ukikutana naye mwambie hivi, uliyemtukana yani anaenda kujipanga upya.
Unasemaje? Hela zenu nimekula na sirudishi kwenda. Huyu nani tena? Wewe.
Humtaki kuunyufi, rudisha zile zawadi, yale mateniteni mekundu mekundu nilikuwa nakupa, au umkubalie yeye.
Sikia nikwambie sasa wewe Maswaga. Kwanza unanichekesha unajua. Eti nirudishe hela za watu. Nilikuomba.
Hao watu kama nawajua.
Dapili, unawajua ni wakina nani hao watu?
Juzi walikuja wakina Konso dukani kwangu. Ikawa hivi.
Hey, mwanampotevu. Luvumbi, wewe Luvumbi. Hey, njoo muone.
Alafu naomba iwe mwisho na leo iwe mwanzo kuja hapa kumuulizia huyo binti, vinginevyo utakutwa na kitu kibaya.
Hivi wewe unajua gharama ngapi nilizopambana mimi kwa ajili ya huyu binti Shemsa? Nimepambana kadiri ya uwezo wangu ili nimtoe yule binti, na wewe leo unakuja kuongea maneno ya dharau kama hayo. Hivi kweli ungekuwa wewe yule ni mkeo, ungewezaje kumwacha jela kule?
Aha, sasa ni hivi, gharama zako mimi hazinihusu. Alafu naomba uelewe kitu hiki kimoja, haya ni mapenzi na mapenzi ni hisia. Kama Shemsa angekuwa anakupenda wewe, asingeondoka kwako. Si umenielewa?
Hivi unaongea nini wewe?
Wewe
Unaongea nini? Hivi unasemaje wewe?
Ina maana unielewi au Unanijua tunashoot jamani.
Unanijua?
Kujua wewe kama nani mpaka nikujue?
Kuna nini?
Kwanza sikiliza, wewe unanifahamu mimi wewe?
Kuna nini?
Unakuja kuongea za udharau, unanijua wewe? Ananijua huyo?
Tuheshimiane.
Mtoto mdogo ananijua
Kuna nini? Kuna nini?
Sikia nikwambie.
Ananijua huyo.
Subirini kwanza.
Sio nini? Hebu subiri nisikilize. Mimi naondoka, lakini hii haijaisha, sawa? Hii haijaisha. Nitakuja kulipa tu.
Sikia nikwambie.
Huyu shamba tuweze kumzalisha mimi.
Ngoja, sikia nikwambie Zisha.
Gharama ngapi nimetoa mimi?
Huyu
Mimi naondoka.
Atembea bwana, unitishi.
Hebu nipishe.
Enda bwana wewe, unisumbui. Hata mimi mwenyewe sitaki iishe.
Achana naye, kashaenda yule.
Wewe vipi bwana? Wezesha mtu anatoka pasipojulikana. Anakuja mimi mwenyewe simjui, anaongea vitu pia ambavyo havijulikani. Huyo mtu wa design gani?
Karibu, leo naona umenitembelea.
Ile kazi unajua mambo mengi tumepitia. Ila mimi nataka nijiengue kwenye ile kazi.
Umeniwahi. Mimi mwenyewe nitaka nikwambie hivyo hivyo. Yaani nataka nikupigie simu.
Nataka nipigie simu.
Kweli?
Maana ile kazi ile.
Ah, ile balaa.
Tafute kazi zingine.
Sawa, haina shida. Wewe unafikiri ni kazi gani sasa?
Ah, ni hapo tukishaingia mitaani tutapata kazi.
Bwana hiyo mimi naondoka.
Basi sawa, karibu.
Haya.
Karibu tena.
Haya, asante.
Sasa nayo unazingua bwana. Watu wanagombana pale, wewe umesimama tu umeshika kiunoni. Sasa ndio nini? Mbona ubadiliki sister?
Sasa pale ningefanyaje? Watu wenyewe pale hawaeleweki. Ndio maana kwanza nafurahi kweli kweli.
Eti nafurahi.
Ngoja aone vile vile.
Sasa maana dada ni nini sasa? Kama unashindwa kutuongoza sisi.
Hivi mdogo wangu wewe, kila ukija kwangu na jambo jipya. Hivi niliwahi kukuchukia?
Hapana.
Sasa ukiona nawachukia wale pale wana makosa. Umenielewa? Au nataka nikuchukie?
Ah, sio kunichukia. Ni swala la kukaa tu, kuyaongea.
Nawapenda wadogo zangu, lakini ukiona namchukia mtu kuna kitu kanikosea.
Unavyofanya si sawa. Jirekebishe basi.
Sasa mbona nikwambie, usione zile hela vile vizawadi zawadi nilikuwa nakuletea, alafu mwenyewe humjui. Sasa wewe nakupa michambo sasa. Mwenyewe ni kurunyufi. Sasa cha kushangaza dakika za mwisho juzi kaja wewe unamletea shombo unamtukana nini kwamba umuelewe. Sasa cha kukwambia. Oya wewe. Kama humtaki kurunyufi, rudisha zile zawadi yale mateniteni mekundu mekundu nilikuwa nakupa au umkubalie yeye.
Sikia nikwambie sasa wewe Maswaga. Kwanza unachekesha unajua. Eti nirudishe hela za watu. Nilikuomba. Eh? Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Huyo sijui rafiki yako, sijui nani yako, mimi simtaki na hela sirudishi.
Sasa ninachokwambia leo narudisha.
Sirudishi.
Umjui yule mwana.
Eti simjui, namjua vizuri tena mwambie hata na yeye aje aone.
Oya sisi wauni, sisi wauni, sisi wauni.
Eti sisi wauni, hata siogopi sasa.
Leo narudisha. Leo narudisha.
Sirudishi, sirudishi.
Sasa si mimi mwenyewe nimejichanganya, sijui nilikufikiria vipi mwana. Huyu mwanangu kajichanganya wapi mwanangu kwenye kimbaumbao kama hiki mwanangu?
Babu mtajua wenyewe.
Ah. Ila mwanangu siku oya, usipomkubalia leo narudisha tu. Oya we, usiporudisha. Boya we mshamba.
Bwana kwenda huko. Huyo. Hela zenu nimekula na sirudishi.
Bwana, mimi nimekuita hapa, lakini lengo la kukuita hapa, kile ambacho nilichoongea siku ile kwamba sihitaji kazi, siku ile mimi sijakuepuka, nimemaanisha kabisa. Ila swala la kukuita hapa, nimekuita kwa maana na jambo lingine tofauti na kazi.
Jambo gani hilo?
Najua kila mtu ana maisha yake, na mimi swala la kuingia kwenye ile kazi nimeingia, nitaka kwanza nijue kwamba ipoje, maslahi yake yapoje, sawa. Lakini mbali na kazi, kuna kitu pia kilinivuta kushawishika kujiunga na ile kazi. Lakini kwa jinsi nilivyofanya ile kazi, nikaona kabisa kwamba maslahi yapo madogo, vurugu kibao mtaani, unakopesha hapa kutwa kucha kiguu na njia. Muda mwingine tunatoka kule tunapoenda kudai madeni yetu hadi saa 2 saa 3 usiku tupo wenyewe. Umeona? Sasa mimi nikawaza kilichonishawishi mpaka nikajiunga kwenye hii swala la nini. Mwajuma, wewe ni msichana mzuri sana, na jinsi unavyopiga kazi, mimi sitaki kuzungumza. Mimi nina hisia na wewe, nahitaji niwe karibu na wewe.
Unasemaje?
Mwajuma, ulichokisikia ndio hicho ambacho mimi namaanisha. Unaweza ukaficha vitu vyote, lakini sio hisia.
Kwa hilo ombi lako ulioniambia, mimi naona unipe muda nijifikirie.
Itabidi nikubali kwa sababu ndio hivyo ambavyo umeona, lakini naomba basi usikawie.
Sitokawia.
Sawa, ila na lile swala la kuacha kazi, embu ile kazi sio nzuri. Mwanao kurupushani zile. Hebu acha kazi. Sasa hivi ubaki na jambo moja tu la kunifikiria mimi, hili ambalo nimekwambia. Umesikia Mwajuma?
Sawa, nimekuelewa.
Ah, basi sawa, haina taabu. Basi ngoja Kila mtu aingie kwenye majukumu, si unajua tena.
Mamu.
Abe. Ndio kaka.
Vipi mdogo wangu?
Salama tu.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Unatoka wapi?
Natoka tu hapo shamba.
Vipi mtoto anaendeleaje?
Mtoto ajambo kabisa.
Au sio? Haya bwana, mimi mwenyewe natoka kwenye pilika pilika zangu hapa, nimekuona kaona nikuite tusalimiane hapa.
Ah, kumbe. Lakini kaka, Mimi mwenzako kuna watu wananishangaza kweli.
Ndio. Haya, wana nini?
Eti wanakuja pale nyumbani wanaletea vihela vyao.
Vya nini sasa?
Sijui wananitaka, mimi hata sijui mwenzako.
Wanakutaka?
Juzi tu nimeletewa hela pale.
Kabisa mtu anakwambia anakutaka na kushawishi kwa hela.
Ndio hivyo sasa.
Kikubwa tukua makini, maana vijana wa sasa hivi bwana wakishaanza kutumia vihela vyao hivyo watakulagai, na wengine ndo kama hivyo, wengine wanatoka mjini huko. Ana vishimia mbili vyake, akija mtaka mamu dakika za mwisho hamna kitu. Kwa hiyo umakini wako.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Basi haina shida, mimi acha niingie kwenye mishemishe zangu hapo, nifike kwa mzee Mgudemo hapo.
Haya, sawa.
Poa, nitatembea kuja kumuona mtoto, sawa?
Sawa.
Huyu ana maana gani? Kafikiria nini sasa? Kafikiria nini sasa?
Dada yako nimemwona sasa hivi maisha raha kidogo.
Unajua muda mwingine ukifuata ushauri wa wakubwa, aidha ndugu na jamaa, marafiki, sawa, unaweza ukafanikiwa.
Ni kweli. Nimeona baba ana kiduka kizuri tu, maisha mazuri.
Yule kafuata ushauri wangu, sasa hivi ana maisha yake.
Kweli bwana, kiduka chake yani kipo vizuri, afu yeye mwenyewe nikapendeza.
Umeona?
Eh.
Sasa yale ndio mambo yanayotakiwa.
Halo, hata mimi mwenyewe nachokiona hapa. Yaani kama aliweka gundu fulani kwenye kazi yetu. Wafanya kazi wazidi kupungua. Yaani mimi mwenyewe hapa unaponiona hapa. Fanyie mwanangu basi harakati na mimi nirudi kitaa.
Iko hivi. Ile kazi mnayofanya nyinyi ile, sawa, ya kukopesha kopesha hela nini, sawa. Ile kazi ni kazi nzuri kwa sababu unapata 200 200.
Ni kweli.
Lakini kwa namna moja ama nyingine kwa kweli haifai. Kwa sababu wewe na wewe ni mwanangu, haina shida, tutawezeshana tu, maisha atakuwa mazuri.
Fanya hivyo mwanangu, itakuwa ni utawala.
Au sio?
Yaani hapo itakuwa
Dua.
Karibu. Karibuni.
Karibuni sana.
Asante.
Ila mmejuaje hapa jamani?
Jamani, tulikuwa tunafanya kazi pamoja jamani. Au umesahau?
He? Kumbe walikuwa mmoja wa wafanyakazi wetu.
Ndio.
Ila siku ya kwanza nilikuwa kama nina mkosi.
Mkosi tena?
Yaani kuna sehemu tulienda na huyu dada huyu.
Ndio, ikawa.
Tulienda. Bana we. Tukaanza kutupiwa vitu. Yaani kwa siku hiyo nikamwambia kabisa bwana, kuanzia leo Kazi basi.
kazi basi.
We! Hao watu sijui walikuwa na nia gani.
Kwa mlipigwa nini labda?
Tulipigwa sijui mawe, sijui maji. Tukaanza kukimbizana.
Da. Ndugu yangu acha tu. Hilo tukuta.
Sio poa.
Ani wewe acha tu, lakini ni bora tumekutana hapa na mimi mwenyewe, yani ile kazi kwa kweli nimeshaichoka.
Nimechoka.
Kwa kile kitu nilichokiona siku ile pale. Hapana.
Kwani ilikuwaje jamani? Hebu niambieni. Labda ilikuwaje?
Yaani kuna vijana kwa idadi sijajua ni wangapi. Kuna sehemu tulipita, tulienda lakini kwa mbele tukaanza kupigwa na vitu. Hapo ndo tukaanza kukimbizana.
Umesambaratika.
Hapo tumekimbia hatari. Kwa mbele huko ndo tukasimama huko tukamwambia bwana, kama shughuli ndo hii, mimi nikarudi kwamba bwana shughuli mimi sitaki tena.
Vijana sio wawili hao.
Ehe. Hapo hapo.
Aha, nishajua.
Vipi, kwani unawajua?
Hao watu kama nawajua.
Dapili, unawajua ni wakina nani hao watu?
Juzi walikuja wakina Konso dukani kwangu. Ikawa hivi.
Dapili vipi?
Safi, niambie.
Safi, uko hapa?
Ndio.
Ile kazi umeacha?
Sana muda.
Bora bwana umeacha.
Kweli?
Wewe?
Kwa nini?
Ungeuliza. Wenzako tulivyofanya.
Hebu subirini kwanza, mnipe ubuyu mzuri. Kwanza niambie. Nini kimetokea?
Kibarati, chome huo.
Yaani afadhali sana Dapili ulivyotoka. Yaani kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Yaani wale ndugu zako kitu tulichowafanya.
Mmewafanya? Kwa hiyo ndio hivyo bana.
Simuona sasa. Nilikwambia nini kule? Watu wana visasi na sisi. Wewe usione hivi tunatembea.
Jamani, isiwe malumbano. Mradi kila mtu kazi kashajikataa kwamba haitaki hiyo kazi.
Ya, ni kweli haina haja ya malumbano tena.
Sawa sawa.
Sawa.
Hii jamani, hivi uani ni wapi?
Uani. Ni hapo nyuma hapo.
Sawa.
Basi sawa, sisi tumekutembelea kidogo, acha sisi tupite.
Basi sawa, haina tabu. Nyie karibuni sana. Mimi nina jukumu hapa la kurusha majani hapa. Niwezekezeke hapa
Hivi majani sasa atakusumbua tu, haya mang'ombe ameshatafuna huko.
Ndio hivyo tena maisha yetu, si unajua? Bora uwe na uhuru kuliko zile kazi za kukimbizana zile.
Asante, sisi tunaondoka.
Bana, haya Mungu akipenda.
Haya, siku nyingine.
Wala mapenzi wala usaliti,